Kuna stories zilikuwepo zamani wakati tumefanya kazi na TMK, wakati yale male makundi yamevunjika, kwamba kulikuwa na beef. Sawa, yani wewe walikutafuta kwa sababu ulifanya ile chorus na ilikuwa ni kali sana. Kwanza hizo taarifa ni za ukweli, na unadhani kwa nini kipindi kile kulikuwa kuna mabifu kama hayo ya wasanii kwa wasanii au makundi kwa makundi, lakini muziki ulikuwa unapata nafasi ya wasanii wengi kusikika tofauti na sasa hivi?
Unajua beef zetu sisi zilikuwa real, not things to create. I've always lived through reality. Mimi natoka kwenye familia ya kimaskini, natoka kwenye mitaa ya kiuni ambapo kama sio mbabe you cannot survive. Ukiulizia Magomeni Suna huko kuna historia tofauti. Hamna mnyonge. Umeona eh? Na sikuishi Masaki. Nimesoma shule za bei nje na ndani ya nchi, lakini nilikuwa najikuta narudi pale pale mtaani ambapo huwezi kuepukana na watu ambao wapo. Kila mtu ana tabia yake na utamaduni. By the time mimi napigwa mkwara na haya makundi, niliwaambia wote wawili, sikizeni. Nyie wote wawili kwanza, mkinigusa au mkimtaka kuyapima haya maji, lazima niende jela. Hii kazi sitaifanya mimi. Watu wangu wa nyuma sio watu wazuri kiivo. Natoka mazingira magumu kama nyinyi, there's no different. Huyu mtoto wa mama handsome, midomo mizuri, nikamwambia sasa hii ndo definition ya mafia, kwa sababu wa Mexicana, Puerto Rico, Lantariana, Colombiana ni watoto wazuri tu wa kiume kama dada zao, ila ukiakanyaga. So mchongo mzima uliokuwepo nyuma walikuwa wanauelewa. Mikwala yao ilikuwa inaishia kwenye redio na majukwaa, kwa sababu mimi nilikuwa nikitokea hawa wanaanzisha gang siku hizi, mimi nilikuwa na watu 45, 50, Costa nzima na kula mimi, afu watu wamejilipia. Sasa mpaka unifikie pale katikati, hata kama unafanya mziki wa kiuni wa aina gani, mimi nafanya mziki wa kina mama kina kaka. Nimetoka huko, nimeishi hayo maisha yako more than Soweto. Najua shida zote mzee wangu. Nikitaka kujimodern na kujifoji ni mazingira tu, kwamba sasa hivi tuko kwenye ofisi zao. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza kwenye maisha. Lakini mwisho siku leo Juma Nature ndo rafiki yangu kipenzi. Yaani ndo mwanangu, yani Katwela anamwambia Juma Kiroboto. Tunakaa tunazungumza, tunapeana matumaini, tunaelekezana, tunashirikiana. Inspector, Temba, Chege, they're all my friends. So it was just music. Tumerudi tumekomaa, kila mtu ana akili yake timamu. We're focusing. Lakini mimi sijawahi kuwa mnyonge. Hapa katikati Chid Benz naye siku moja alitaka kuniletea unyonge, nikamwambia wewe nilipopita mimi hujapita kakaangu. Nakwambia mimi ni wa pekee wa aina yake.
Akatulia.
Sio utulivu tu. Wengi watatulia. Yaani nikikupenda jaribu na wewe kujipenda. Usinivunjie heshima. Sijawahi kuamini hilo. Nikisema wewe mjeuri nini hamna. Nawaambia tuheshimiane, kuwe na mipaka, kila mtu afanye kazi yake. You are somebody I respect. You don't respect me as an artist, well and good. At least my fans know what I'm speaking. Sasa hivi tuko real my nigga. Nobody is faking. Mwisho siku tunakufa, hizi interviews zinaangaliwa na watoto wetu. Mtoto anatakiwa kujua baba mkazaji, mama mkazaji.